Yesu. Be the light. Twenzetu kwa Yesu. Be the light. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Baba Askofu wa Dayosisi ya Kati Singida, Dr. Cyprian, kwa wema wake mkubwa kutukaribisha ili tuweze kuungana nanyi. Hebu tumshangilie na kumpigia makofi mengi sana. Lakini kwa dhati kabisa tumshukuru sana pia baba msaidizi wa askofu Dayosisi ya Mashariki na Pwani, naye kwa kuweza kutukaribisha, tumshangilie sana. Niwashukuru sana wakuu wa majimbo pamoja na wachungaji wote, kamati za malezi walioko hapa pamoja na ninyi nyote, hebu tujishangilie kwa makofi mengi. Waimbaji wameimba wajaimba? Hebu mchagueni mwimbaji mmoja binafsi arudie tena na mimi nikiwepo. Nani? Nani? Baba Cyprian Doctor wananitajia Rose Muhando. Sasa sijui bado yupo. Mnamtaka Rose Muhando? Akija mtamtunza kweli? Basi nadhani watanitafutia ili aweze kupatikana. Mwingine nani? Twenzetu kwa Yesu. Baba Askofu, mimi nitumie nafasi hii kwa dhati kushukuru sana wewe, lakini shukuru zaidi Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kwa mchango wake mkubwa sana wa malezi kwa vijana ambalo leo kanisa limethibitisha kwa kishindo kikubwa sana. Uwanja huu Baba Askofu ni mkubwa sana, lakini uwanja huu umetapakaa na umejaa. Hebu naombeni kwa dhati jipigeni makofi. Lakini zaidi pia niwaleteni salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan yuko na kanisa, lakini pia Mheshimiwa Rais wetu yuko na vijana wa Tanzania. Jambo ambalo kanisa wanafanya, wanatoa training nzuri za kimalezi kwa vijana ambao ninyi vijana ndio taifa la leo na ninyi vijana ndio taifa la baadaye na kesho. Kanisa lina mambo mengi. Kanisa ni jengo, kanisa ni watu, kanisa ni matendo, kanisa ni Mungu. Lakini kama hatujakiandaa kizazi kinachoweza kuwa ni kizazi imara cha kulishika neno la Mungu na kulieneza, manake kanisa litakufa. Kwa hiyo nipongeze sana juhudi na jitihada za Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kwa mchango wake mkubwa sana wa kuwaweka vijana kuwa na malezi bora na wanaoweza kuwa wahimilivu na wanaoweza kuwa kweli hekalu la Mungu leo hadi kesho. Tujipigieni makofi mengi sana. Baba Askofu ameeleza mambo mengi hapa. Moja ya jambo kubwa ambalo Baba Askofu amelisema ni vijana kuwa na maadili na kutoubeba utamaduni uso wetu na kuingiza kuwa utamaduni wa kanisa, kuingiza kuwa utamaduni wako. Ameeleza masuala mbalimbali yakiwemo mambo ya kishoga, ameeleza mambo mbalimbali yakiwemo mambo ya usagaji, Ameeleza mambo mbalimbali yakiwemo kulinda miili yetu kwa kuwa na tabia ambazo zinaakisi matakwa ya Mungu. Baba Askofu, tunakushukuru sana kwa malezi haya na tumshangilie tena kwa makofi mengi sana. Kwa uchache sana, kwa uchache sana, bara la Afrika Mungu amelipa neema, lina rasilimali zote nzuri na rasilimali nyingi ambazo bado hazijatumiwa. Lakini kilio kikubwa kilichopo sasa ni nani atazitumia rasilimali kukuza maendeleo ya Afrika? Na ndio swali ambalo kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania wanajiuliza, ni nani atalikuza kanisa na kuhubiri injili njema ya Bwana Yesu Kristo? Ndio maana leo ameweka tamasha hili kubwa la Twenzetu kwa Yesu, likimaanisha wewe kijana uwe balozi mzuri wa Yesu Kristo ambaye amekuwa msaada wa maisha yetu siku zote za maisha yetu. Kwa hiyo nimekuja hapa kuungana na kanisa, nimekuja hapa kuungana na Upendo Media, media ambayo ina nguvu kubwa Tanzania ya kuweza kuhubiri na kuinjilisha. Na ndio maana pale inapotokea Upendo Media wanaomba michango michache michache kwetu kwa ajili ya uinjilishaji. Kamwe tusisite kuichangia Upendo Media, kwa sababu haya mnayoona leo ni matokeo ya kusimama imara kwa Upendo Media. Tuipigie makofi sana. Kwa hiyo Baba Askofu, nishukuru sana uongozi wako, na naomba tupelekee salamu kwa askofu mkuu wa kanisa Baba Malasusa kwamba serikali ya mkoa wa Dar es Salaam na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wako pamoja naye. Lakini na ninyi vijana mshike Yesu vizuri, shikeni upindo wa Yesu vizuri, ili maisha yenu yasiingie doa lolote katika kukua kwenu.